Big Sunday Live.
Mwanzoni watu walikufahamu kama Mac Voice, nao kwenye game unatumia kama Mac Voice. Kubadilika kwa jina lako hapa kulikuwa kuna ugumu gani? Ni kitu ambacho mwenyewe kwanza ulikuwa unafahamu kwamba jina lako lazima libadilike kwa sababu mwanzoni ilikuwa kama Mac Voice, now ni Mac Voice?
Kwa sababu unapokuwa under management, ukiambiwa unahitaji tufanye hichi, huwezi kupinga kwa sababu ni uongozi wako. Huwezi kuambia uongozi umekwambia vaa hii nguo wiki enda kwenye show utafanya vizuri, ukasema mimi nataka hii bwana. Baki sasa unabishana nao. Kwa hiyo walipo suggest kwamba hatutaji kubadilisha jina kidogo, kwa sababu wasanii wengi ambao wamekuja kwenye lebo nyingine wamebadilisha majina. Ndio hata ukiangalia kama Malomboso alikuwa ni Malomboso, sasa hivi ni Mbosso. Yaani nani bosi wangu pia mwenyewe alikuwa ni Raymond, sasa hivi ni Rayvanny. Kwa hiyo na wao kama kuna change kidogo.
Oh yeah. Guys, give it up kwa Mac Voice right here mshana.
Yes.
Inabidi tuongee na mashabiki wa Mac Voice, au sio?
Yes,
Tuachie mic na wao wana chochote kile wanataka kuongea naye.
Kabisa.
So wapelekee mic huko tupige mastori kibao.
Unajua wanasema msanii mpya anapokuja katika game pia mashabiki pia wanakuwa ni wapya na pia wanakuwa na hamu ya kuuliza maswali mapya, si ndio? Nani anatamani kumuuliza Mac Voice swali lolote?
Mapya, eh?
Huu ndo wakati pekee.
Mimi swali langu kwa Mac Voice nilikuwa nataka tu kujua.
Mac Voice.
Mac Voice.
Mac Voice.
Mac Voice. By the way, you introduce ni nani?
Mac Voice. My name is Supernova Classic.
Ah, umetisha. Tuendelee na swali.
Swali langu kubwa ni kwamba kabla Mac Voice kumjua Next Level, nasikia alikuwa anamilikiwa na Chege. Vipi kutoka Chege mpaka Next Level?
Chege ni blaza yangu na atabaki kuwa blaza yangu milele, atabaki kuwa familia yangu milele. Lakini naomba nikusahihishe katika swali lako hilo. Chege, Madee na Rayvanny ni familia moja. Si unaelewa? Kwa hiyo hakuna tatizo. Na ndio maana hata kama ukipita kwenye post ya Chege, amenipost. Si umeelewa hapo?
Nimekuelewa kaka.
Yeah.
Ah, shakuwa kaka tena.
Mwingine mwenye swali kwa Mac Voice, Rasta Wagwan man.
Okay.
Yes, hello. Yes, mimi naitwa
Ala. Hebu anza mwanzo.
Let's do this real quick.
Anaweza.
Yes. Naitwa Tanzania Joka, nataka nimuulize msanii ambaye yuko mbele yetu. Nataka nilivyokusikiliza naona sound projection iko vizuri, the way unavyo pronounce maneno, mpangilio wa maneno wako, the way unavyo switch katika nyimbo moja kwenda nyimbo nyingine. Nilichokisikia zaidi nimeona ni kama mtu ambaye ashawahi kupata elimu ya mziki katika vocal training, lakini uongo si dhambi, pia sura si ngeni kama mtu wa Bagamoyo, the way sound ulivyo twist kutoka katika mziki wa kisasa ukaingia kwenye band ilivyokuwa inachezeka. So nataka kujua kama ulichukua elimu ulitumia muda gani na ilikuwa vipi?
Oh yeah.
Na hapo nikuseshe kidogo. Mimi sijasomea muziki, japo nyumbani kwetu kuna chuo cha muziki Bagamoyo. Lakini mimi sijasomea muziki. Najua kipaji amenipa Mwenyezi Mungu na kukutana na watu mbalimbali wanaojua zaidi yangu, nikajifunza vitu vingi kupitia wao. Lakini nisiwe muongo, sikuingiaga shule kusomea muziki. Nitakuwa naongopa.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So Mac Voice, kama kuna chochote unataka kupiga story na mashabiki, mafans na audience ambayo iko hapa, neno gani ambayo unataka kuambia mashabiki zako?
Kikubwa ambacho mimi nawaomba muendelee kunisupport, msiache kunisupport. Kama sasa hivi nimetoa EP yangu hii inaitwa My Voice. Ipo kote digital platform zote. Ya, nadhani mambo mengi yanakuja. Kwa kubwa mimi naomba support yenu sana, muweze kunisupport sana sana sana.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah, guys, once again, give it up kwa Mac Voice.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.